Akubariki. Na washukuru sana wana Shalom walitutembelea siku ya Jumatano na wengine wakatuma salamu zao, hawakuweza kuja. Wana Shalom in jumla, God bless you. Bwana wabariki sana. Tulikuwa na kipindi kizuri cha kufurahi pamoja na kupokea mwaka mpya. Nawashukuru sana wote. Kuna wengine hawakuwa wamefika majuma mawili, merudi nyuma, wameingia leo. Karibuni sana nyumba ya Bwana, karibuni sana mwaka mpya. Asanteni sana waimbaji, pia na mgeni, sijui kama alienda ama ako. Tumefurahi kwa kututembelea. Ni vijana wetu tunawapenda sana na napenda timu ya uimbaji. Asante sana Chairlady, unapeleka hiyo kazi vizuri. Mungu akubariki sana. Asanteni sana viongozi wa mitaa. Nyinyi ni baraka, ni tunuku kwetu, ni ushindi kwetu, na kazi mnafanya Bwana anaifurahia, nasi tunaifurahia sana. Si Bwana wabariki wote. Kwa sababu ya dakika kidogo ambayo nimepewa ya neno la Mungu, kuna Jumapili ya tarehe 25 tulibariki wajane na Mungu akatusaidia tukaguza mioyo ya singles kadhaa, na wengine hawakuwa na nguvu sana, tukawapa Christmas. Ningeuliza Mary na Dutu kuja sema neno kwa kanisa kwa shukurani kwa niaba ya wajane wote. Si ni vizuri tusikie shukurani zao? Karibu sana, karibu sana. Kama uko na ingine, microphone ingine.
Asante mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi kwa majina ni Mary Nandutu. Nataka nishukuru kanisa kwa yale mlitufanyia mwaka jana. Mungu awabariki.
Amen.
Sio kawaida ukapata kanisa kama hii ambayo inaweza simama na watu kama sisi. Ni neema ya Bwana Yesu ndiyo inafanya. Mungu wa mbinguni awabariki, awatende mema, awaongezee miaka, awaongezee miujiza ya ajabu kwa watoto wenyu, kwa ndoa zenyu, kwa kila kazi mnayoifanya ambayo inafanya sisi tukule tukunywe.
Amen. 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 Amina.
Mliofurahisha mioyo yetu, Mungu awafurahishe.
Amen.
Mlipotaka tukanone miili yetu, hata nyinyi munone. Yaani njia zote msipitae, Mungu awaongoze.
Amen. Asante. Asante sana.
Shetani wa majaribu na magonjwa na matatizo mbalimbali sio sehemu ya maisha yetu.
Ehe. Kabisa.
Watoto wenyu shuleni, Mungu awe mtetezi wao kuanzia leo na hata kuendelea.
Amen.
Shetani wa kukosa kuleta school fees asiwaonekanie njia zote. Mungu asibariki sana.
Amen.
Ni Mungu wa mbinguni awabariki.
Bye. Amen. Amen. Asante. Bwana akubariki kwa niaba ya wajane wote. Si tumesha kuchukua hiyo shukrani. Wewe ulinyosha mkono, wewe uliwaombea. Bwana wabariki sana. Nashukuru kanisa la Mungu, nazidi kuwaombea tukiwa na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutupenda na kutuombea, nasi tunawaombea na tunasimama nanyi kila wakati kwa sababu ya Bwana. Bwana wabariki. Neno la Mungu ambaye tutaenda kuona ni kwa sababu bado ni mwanzo wa mwaka, tutaliona na dhimu ya hilo neno ni kuhusu kutembea na Mungu mwaka huu mpya. Tembea na Bwana. Amen. Si mnakumbuka kuna hivyo tunaibanga hivyo? Tembea na Bwana. Tembea na Bwana we. Tembea na Bwana. Amen. Una mwaka mpya tumeuanza. Tembea na Bwana. Amen. Haleluya. Tembea na Bwana. Tembea na Bwana we. Tembea na Bwana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Afungua kitabu yako katika Kutoka 33. Kutoka 33 mstari wa 12 hadi mstari wa 17. Amen. Kutembea na Bwana. Mwaka huu tutembee na Bwana. Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Neno lake tunalijua, lakini linakuja kwetu kuwa jipya kila siku na linakuja kutukumbusha. So sasa nataka tukumbushane faida ya kutembea pamoja na Bwana. Na ninaomba tusomewe na mwalimu wetu na halafu tuendelee.
Kutoka 33 mstari wa 12 hadi 17. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nami, nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa 2026, theme ya neno ya leo, tembea na Bwana Yesu. Amen. Tembea na Bwana Yesu. Wakati Musa aliitwa na Mungu na akapewa hekima nyingi sana ya kuongoza, kuna mahali alifika akaanza kuongoza wana wa Israeli bila Mungu, na akapata shida kubwa sana. Wakati alifika mahali akajirudia, akakuta zile shida anakutana nazo ni kutotembea na Bwana Yesu. Haleluya! Mwaka huu tembea na Bwana Yesu. Tembea na Bwana Yesu. Usikubali utembee peke yako. Ambia Mungu, nishike mkono, nionyeshe njia zako mwaka huu, hata kwa biashara zangu nisifanye kwa sababu niko na akili ya kufanya. Haleluya! Hata kushauri watoto yangu nisishauri kwa sababu najua kushauri, lakini nakuomba nitembelee neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo 5 kuna mtu mmoja aliitwa Enoch. Na Enoch, ukisoma historia ya Enoch, walitoka kwa familia maskini sana. Familia ilikuwa na shida nyingi. Lakini kwa hiyo familia Enoch akatoka ndani. Yeye akaamua atatembea na Yesu. Akatembea na Mungu, akatembea na Mungu. Mungu akafurahishwa na Enoch kwa sababu ya kutembea naye. Mpaka akasema wewe hautaenda mbinguni na mwili, akainuliwa na Bwana akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaamua kutembea na Mungu, neema za Bwana itakuwa juu yako. Haleluya. Tumeona hapo maswali Musa akiuliza hapo 12. Na akasema hivi hapo 12, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe unaniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani atakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Maswali ambayo Musa alianza kuulizana na Mungu.
Akasema, mimi nitajuaje uko pamoja nami? Unanituma niende na hao watu, nitaendaje pamoja nao? Mungu akanena na Musa akamwambia, nitakupa neema mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea mtumishi wa Bwana, uombe neema ya Mungu. Yaani mahali unapita, unapita mbele yako kuna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuulizana, na maisha ya huyu mtu inabadilikaje? Yeah? Njia zake inaanza kubadilikaje? Kumbe ulizungumza na Mungu na ukaweka uamuzi wa kutembea pamoja na Yesu. Haleluya. Ukiamua kutembea na Yesu, hautakubali ujinajisi katika safari. Hautakubali ushauri wa kukurudisha nyuma. Maana maushauri ni mengi. Haleluya. School fees ikikuja, unaanza kuona kama Mungu hakusikii. Unasema, hii kanisa hata kuna wale wanaombanga Mungu anawasikia. Hii kanisa hata kuna wale matajiri tu, acha wafanye. Si tulisikia kuna mwingine alilegea kuja kanisa, anasema nasikia tu hivyo. Nasikia tu hivyo. Ni kwa sababu umekataa kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kutembea na Bwana, atakupa uvumilivu. Atakupa kungojea. Haleluya. Atakupa utulivu. Na huyo Mungu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataulizananga historia yako. Yule mtu ameamua kutembea na Bwana, Bwana anabadilisha historia yake. Anaweka ushuhuda tofauti. Bwana asifiwe. Tukiona hapo 14 inasema hivi. Wakati Musa alikubali kutembea na Bwana Yesu, 14 inasema namna gani? 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Yes, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana tusaidie. Wakati unaomba neema, wakati unaomba neema kwa Mungu, Bwana kuna uamuzi anaamua. Hata kama umekuwa chini kiwango gani, lakini wewe unatembea na Bwana, Bwana anaenda akiinua njia zako pole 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 mpaka unavuka ng'ambo. Haleluya! Salimia mwenzako, mwambie nitaamua mwaka huu kutembea na Bwana Yesu. Nitaamua mwaka huu kutembea na Bwana Yesu. Bwana abadilishe maisha yako. Bwana akutendee hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akaambia Musa, kwa sababu umeamua kutembea nami, neema yangu itakuwa juu yako. Mkono wa Bwana ukawa juu ya Musa. Naye Mungu akamwambia, nitakupa raha. Haleluya. Kama unataka kupewa raha, kubali kutembea na Bwana Yesu. Kama unataka uondolewe na stress, tembea na Bwana Yesu. Haleluya. Kama unataka hiyo uzito, unashindwa nitaipeleka wapi? Pelekea Bwana Yesu. Wakati Musa alishindwa na akachanganyikiwa, Bwana akamnenea, kama umeamua kutembea nami, nami nitakupa neema na nitakupa raha kwa maisha yako. Haleluya. Hebu acha kujibebea hiyo nyumba yako. Ipee Yesu. Ipee Mungu. Ambie Mungu, mizigo ya mume wangu mimi siwezi. Mizigo hii ya watoto siwezi. Mizigo hata ya mchungaji mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Pea Bwana. Pea Bwana atembee na hiyo mizigo. Naye atakupa raha kwa maisha yako. Utasikiaga tu ukiwa mwepesi. Utasikiaga tu wewe hujachanganyikiwa. Wewe enda hii town. Ukienda Monday, kuna mama rafiki yangu nilimsalimia, hata hasikii, anajiongelesha tu. Kimeumana, school fees imefika. Ukitaka usijiongeleshe. Aya, hiyo mizigo pea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Yesu, Na hii town nikijiongelesha. Unajua huyu mama si mwendawazimu, lakini mizigo ni mingi. Mizigo ni mingi. Utaenda ukifanyanga hivi. Hatutaki. Masaba tumekataa. Kwa jina la Yesu. Tua mizigo. Weka chini. Haleluya. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Unajua hakuna mtu hananga mzigo yake. Kama ulisomesha ukamaliza, mwingine ana ya wajukuu, mwingine amepewa ingine kidogo kidogo, mwingine amepewa hii. Lakini ukiamua kutembea na Yesu, leo hii amesema atakupa raha moyoni. Hakuna mtu anaweza kukupa raha moyoni, maana anayejua kilindini ya moyo wako ni mmoja, ambaye ni Yesu Kristo. Na amesema atakupa neema, atakupa kibali. Hata kama ni hiyo mboga unauza hapo hapo, Mungu atakuja akuletee oda ya shule. Haleluya! Hata kama ni unga ya uji, Mama Mary, tutakuletea pesa yetu ya unga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ataamuru Mungu wa majeshi atatengeneza njia. Nakumbuka sisi tulikuwa na biashara kubwa sana kwetu Nakuru. Na biashara yetu tulianza funny sana. Amen. Tulianza funny sana. Fungua Ayubu 8 mstari wa 7. Nataka nikutie moyo. Usilale, fanya kazi. Lakini Mungu atakupa raha. Mungu atakupa neema. Na utasonga mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Tumeenda Ayubu 7, Ayubu 8 mstari wa 7 inasema aje? Mwalimu yangu, najua utakapookoa.
Ayubu 8. Ayubu 8 mstari wa 7. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Amina. Haijalishi mwanzo wako ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tunaonanga maduka makubwa makubwa, semanga hata hii ni yangu, mradi ninatembea na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi magorofa tunaipitanga tu, semanga, "Hey, hata hii ni yangu." Yote yawezekana kwa imani. Haleluya. Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Ni yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wake utaongezeka. Haleluya. Nakumbuka wakati tulioana, maisha ikawa vile iko. Huyu mtu wa Mungu ana makosi nyingi ndani yake. Yeye ni fundi ya stima, yeye sijui nini, lakini yeye ni fundi wa mioyo yetu, si ni kweli? Na nikaona maisha vile ilikuwa, nikaamua kwenda soko. Na vile niliamua, niliamua na shilingi 20 miaka hiyo, nikaenda soko. Na kwa sababu kwao ni watu wa juu kidogo, yeye aliamua hiyo soko sitawahi kuja. Na nikikuja kukuangalia nitakaanga huku